Diamond Platnumz amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti picha ikimwonyesha ametoka kuongea na watoto wake wawili, namzungumzia Naseeb Junior pamoja na TIFFAH Dangote. Hii ikawachanganya sana wakurungwa kutokana na kile ambacho alikiposti Mondi, kinaonyesha kabisa anawajali sana TIFFAH pamoja na Angel kuliko Dylan wa Hamisa Mobetto. Lakini pia inawezekana kuwa kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri kati yake pamoja na Hamisa Mobetto ndiko ambako kunamfanya Mondi asiwe na upendo wa dhati pamoja na Dylan. Sasa kupitia kauli hii kuna ukweli ndani yake. Nikukumbushe kuwa jana Tanasha Donna alikuwa live kupitia Insta live yake, na alipoulizwa kuhusiana na maelewano yake kati yeye pamoja na Mondi, alijibu kuwa kuna maelewano mazuri kinoma noma, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mzazi mwenzake na ni mtu ambaye wamebarikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. Kwa hiyo lazima kuwe na maelewano mazuri, lazima kuwe na namna fulani hivi ambazo wanaweza kuzungumza kila siku, ama hata kama sio kila siku basi zikipita kama siku tatu hivi lazima wazungumze, kutokana na hawa ni wazazi. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambayo wanakuwa wanazungumza. Hapo ndipo ambapo zogo likaanza. Kwa hiyo kama hawa watu wawili wanakuwa wanazungumza, basi kuna namna moja ama nyingine, hata kwenye namna ambavyo wanaweza kurudisha mahusiano yao ya kimapenzi itakuwa ni rahisi sana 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 sana. Lakini pia kutokana na posti ya Mama Dangote kumposti sana Naseeb Junior, watu walianzisha zogo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba sasa hivi kama Mama Dangote amemsahau sana TIFFAH Dangote. Na baada ya Mama Dangote kumposti sana Naseeb Junior, yeye mwenyewe anapenda kumuita Tom Kaka. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwa wabongo, kwa nini sasa hivi amemsahau sana na TIFFAH Dangote na anamposti sana Naseeb Junior. Na nikukumbushe tu kwa siku za nyuma hakuna mtoto yote ambaye alikuwa anapostiwa sana kama TIFFAH Dangote. Na sababu za msingi za kumposti TIFFAH Dangote zilikuwa ni nyingi sana kwa Mama Dangote pale ambapo alikuwa anaulizwa. Lakini baada ya kuonekana kwamba anamposti sana Naseeb Junior kuliko TIFFAH Dangote, hapa ndipo maswali yakawa ni mengi kinoma noma. Lakini watu wakamwambia kwamba Mama Dangote wakamwambia kwamba mbali tu na kuwaposti watoto wote wa Diamond Platnumz, lakini akumbuke kwamba TIFFAH pamoja na Nillan ndio ambao watoto ambao walimpa sifa kubwa Diamond Platnumz kwa kipindi kile ambapo Diamond alikuwa na skendo za kuwa hana kizazi kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa watoto ambao walimpa baraka lakini pia walimpa jina pamoja na heshima kubwa mtu mzima Diamond Platnumz ni TIFFAH pamoja na Nillan, ambao watoto hawa ni watoto wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo pale ambapo alikuwa anamposti sana Tom Kaka, basi watu wakamwambia kwamba anamposti sana Naseeb Junior, lakini mwisho wa siku akumbuke kwamba kuna watoto wawili tu ambao walimpa heshima mtu mzima Diamond Platnumz, ambao watoto wake hao ni TIFFAH Dangote pamoja na Nillan. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuhusiana hii issue ya kwao Diamond Platnumz pamoja na mama yake kuonekana kwamba hawamjali sana Dylan wa kwake Hamisa Mobetto, mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anahusisha la kwake. Lakini pia inawezekana kuwa msimamo wa Hamisa Mobetto ambao kila siku watu wengi sana wanazungumzia kwamba Hamisa Mobetto ni mtu fulani hivi ambaye ajali wala nini, yaani kama kuna kitu ambacho yeye unahisi kwamba unaweza ukamweza sana, yeye anakufanya kwamba ujue ujui. Kwa hiyo mwisho wa siku kulingana na kile ambacho anakifanya mtu mzima Mondi, hata pale ambapo kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium siku ile ambapo kulikuwa kuna show ya Wasafi tumewasha na Tigo, na Diamond kupitia freestyle zake ambazo alikuwa anaziimba alisema kwamba watu wanasema kwamba Dylan ni mtoto wake, lakini sio kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku kabisa anaonyesha kwamba yeye amjali kabisa huyu Dylan wa kwake Hamisa Mobetto na ana wasiwasi sana. Lakini Wakulungu akasema kwamba kama mzazi unakuwa na wasiwasi na damu yako, basi kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kufuata maelekezo tu, na maelekezo ni rahisi sana. Yaani unafuata maelekezo ambayo ni rahisi kinoma noma. Maelekezo ambayo unatakiwa kufuata ni kwamba unatakiwa kwenda katika hospitali na kwenda kufanya DNA, vipimo ambavyo vitathibitisha kuwa hii ni damu yako ama sio damu yako. Na kama si vinginevyo, basi unaweza kuchuma dhambi kubwa sana kwa mwanao, kwa sababu mwanao jinsi ambavyo unaendelea kumtenga kati ni damu yako kabisa, ndivyo ambavyo unazidi kufanikisha kwamba mwanao asio na upendo wa dhati kwako, kwa sababu mwisho wa siku pia Diamond anaweza akapoteza damu yake kutokana na Dylan. Sasa hivi anaona vile ambavyo anakuwa anafanyiwa na babake, kwa sababu wenzake wanakuwa wanaonyesha upendo wa dhati kabisa. Hata kwenye Instagram page zake anakuwa anawaposti watoto wake ambapo anakuwa yupo nao karibu kabisa, lakini Dylan ni tofauti kinoma noma. Na nikukumbushe tu pindi ambapo Dylan alitua pale mjengoni kwa Diamond Platnumz, Kulimwona kwamba Diamond yeye alikuwa kule Kenya, yupo na Naseeb Junior anacheza naye nini, anacheka na nini na nini. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikamnyong'onyesha sana Dylan pindi ambapo atakuwa kusema kwamba Diamond Platnumz ni babake kabisa. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma ambayo mtu sasa hivi anaweza akachukulia poa tu, labda mtu mzima Diamond Platnumz akachukulia poa kusema kwamba huyu inawezekana sio mwanangu na nini na nini, lakini mwisho wa siku anaweza kaona umuhimu wa Dylan katika maisha yake, na pale ambapo ataona umuhimu ndipo ambapo Dylan naye atakuwa ameshtuka na atamwambia kwamba babake atajua hajui kutokana na kile ambacho anakifanya sasa hivi. Namna ambavyo anamlea mtoto katika misingi ya kutokumpenda ndivyo ambavyo na yeye anazidi kukua na anazidi kukua katika misingi ya kutokukupenda wewe mzazi. Kwa hiyo mtu mzima Mondi inabidi aangalie ni namna gani sahihi kabisa kufanya ili mradi basi mtoto wake aendelee kumuona kwamba yeye ni baba yake na si vinginevyo. Kwa hiyo mambo ni mengi kwa kijamii, hususan katika hii issue kati ya Mondi pamoja na watoto wake. Na katika ile post ambayo alipost anaonyesha kwamba TIFFAH Dangote pamoja na Naseeb Junior ni watu ambao wanazungumza nao kila day yani, na anafurahi sana akiwa anazungumza nao kuliko Dylan. Na Mondi alipowahi kuulizwa kuhusiana na issue kati yake yeye pamoja na TIFFAH pamoja na Naseeb Junior, kwa nini anawapenda sana, na aliwajibu na kusema kwamba anapenda TIFFAH kwa sababu TIFFAH ni mtoto wa kwanza kabisa ambaye alimpa heshima kipindi kile kuwa kuna skendo za kusema kwamba yeye hana kizazi. Lakini pia ukimzungumzia Naseeb Junior ni mtoto ambaye amefanana naye kinoma noma na ni mtoto ambaye anajivunia kinoma noma. Kwa hiyo ndio maana anawafagilia sana watoto wao wawili kuliko watoto wengine. Sasa mambo ni moto kinoma noma, sijui nini ambacho kitatokea katika yeye pamoja na hao watoto wake ambao anaendelea kuwaonyesha upendo kuliko huyu Dylan. Asante sana kwa kuchagua Naitwa Kim Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nikukumbushe kwamba hili ndio chombo pekee kabisa in town ambapo nakupa burudani zote nzuri kabisa za matukio makali, alafu nakuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Yale matukio makali yote tunakusogezea hapa kupitia KIM Media, na asante sana kwa kuichagua. Lakini pia point ya msingi, usisahau kushare kwa shikaji zako, ndugu jamaa, rafiki, kwa kile ambacho unakitazama 2021. Hakikisha unashare na shikaji zako, si ndio? Alafu nakuwa ni nzuri tamu safi OG. Jukumu letu ni moja tu, hakikisha kwamba tunapita katika chochoro zote za nchini Tanzania kukusogezea matukio hot, matukio ambayo yana trend kinoma noma kupitia mitandao tofauti ya kijamii. Alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma ya kipaza Button OG, babake na Irene kabisa. Asante sana kwa kuichagua na kwa heri kwa sasa.